Mheshimiwa, kwanza naomba msamaha, labda Kiswahili changu kitakuwa kibovu, lakini nitajitahidi. Mimi sikuzaliwa karibu na mpaka wa Tanzania, sikuzaliwa na Bujumbura, lakini nitajitahidi. Waheshimiwa wote, zamani Watanzania wakiona Murundi anakuja hapa walikuwa wanadhani kuna mambo mabaya Burundi, lakini sasa hivi mimi nimekuja na salama za Burundi, za Warundi wote wanawasalimia sana. Kwa niaba yao nataka kwanza, Mheshimiwa Rais, nikupongeze kabisa kwa sababu umejenga Tanzania, umebadilisha Tanzania. Mimi nilikuwa nakuja hapa Kigoma sio mara ya kwanza, na familia yangu si mara ya kwanza kuja hapa Kigoma. Umebadilisha nchi ya Tanzania na Kigoma. Mimi nimeshangaa kwa muda mchache tu nimeona Kigoma imebadilika. Nakupongeza sana tena, nakupa pole. Najua mchoko wa kampeni, nakupa pole sana na kampeni, lakini najua nina uhakika kwamba wewe kuwa na wananchi wa Tanzania ni kama baba na watoto. Nina uhakika sana kwamba utashinda uchaguzi tena sana. Na Warundi wote wanasema nikiwepo ningechagua Dr. Pombe Magufuli. Warundi wote Tanzania, Watanzania wote ni ndugu. Watanzania Burundi tunasema kwamba Watanzania ni wazazi. Tanzania ni wazazi kwa sababu tangu zamani katika kupambania uhuru, Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa naenda bega kwa bega na Rwagasore wa Burundi. Yeye alimsaidia akamufikisha na UN, wakaenda pamoja. Wakati wa machafuko ya Burundi, Tanzania ilikubali kubeba msalaba wa Burundi. Walipokea Warundi wengi wakimbizi tangu zamani, na Tanzania walituonea huruma, wakakubali kwamba Warundi wale walikimbilia Tanzania zamani wakapata wenyeji. Tunawashukuru sana. Ndio sababu sisi tunaona Tanzania kama mzazi, sio kusema ni rafiki, ni ndugu, ni mzazi. Tunawashukuru sana. Na mimi Mheshimiwa Rais, ukiniona hapa mimi nakuona kama baba wangu. Ndio sababu nimekuja kusoma hapa, kusoma kwako ili nijue nitafanya nini. Nakushukuru sana. Tulipata mambo mabaya huko Burundi wakati tumekosea baba wetu Mheshimiwa Nkurunziza. Nakushukuru sana, ulinipigia simu kaniambia kwamba tuko pamoja kwa huyo muda ulikuwa mgumu sana. Nimekushukuru sana tena sana, Na leo nakwambia asante sana. Tanzania mnajua sana Burundi na mnatuonea huruma. Ulikuwa unatuambia vitu mbalimbali muko mnapanga ili musaidie Burundi kwa biashara. Kwa mfano Burundi mnajua kwamba hatufiki kwa bahari. Tanzania imetuonea huruma ikasema tusogeze kidogo bandari ya Dar es Salaam. Sasa hivi mmekwisha tuonyesha upendo wenu kwa kutupa nafasi kwa ile bandari Kivu ya Kwala. Tunawashukuru sana Burundi, tuko tayari kufanya kazi na tunaona tutatoa benefit kubwa kwa ile bandari. Na mumeamua kujenga railway ya kisasa ili mtusaidie. Na Kigoma nasikia kwamba muko mnafanya chochote ili tuweze kupata msaada wa kuendesha biashara Burundi. Tunawashukuru sana. Nataka tena niwaambie kwamba Burundi sasa hivi hali ya usalama ni shwari, sio kama zamani. Warundi wote tumekaa pamoja, tumezungumza, tukagundua kwa mwisho kwamba Burundi hatuna kabila ya Kihutu na kabila ya Kitutsi. Tukagundua kwamba ni wazungu walitugawa tu. Kabila ya Warundi ni Warundi wanasema Kirundi na nchi yetu ni Burundi. Ndiyo sababu tumekwisha jiunga, hatutarudi tena kwa yale machafuko ya zamani. Najua kwamba tukiwa na amani Burundi na Kigoma wanafuraha kwa sababu tulikuwa tunawasumbua sana na wakimbizi. Nataka tena nishukuru watu wa Kigoma kwa mapokezi waliotufanyia tangu tumeingia Manyovu kufika hapa Kigoma. Tunawashukuru sana, na kama ulivyosema kuna mambo mengi tutazungumza leo. Hapa ni nyumbani, siweze kutoka bila kuzungumza na babu hapa. Tutapata muda wowote mnaweza kutupatia ili tuzungumze kuhusu mambo mbalimbali ya Burundi na Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunashukuru sana na mapokezi mliotufanyia. Tunawashukuru tena, asante sana.